Wa CHADEMA na mfanyakazi wake wauawa aliyekuwa mgombea nafasi ya wenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Idodomia kijiji cha Kanoga na mfanyakazi wake kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilaya ya Kaliua mkoani Tabora wameuawa kwa kupigwa kwa mapanga. Katibu wa chama hicho wilaya Rajabu Hamisi alisema kuwa mauaji hayo yalitokea nyumbani kwao katika kijiji cha Kanoga wilayani Kaliua mkoani hapo. Alimtaja aliyekuwa mgombea wao aliyeuawa kuwa ni Wilson Masanilo mwenye umri wa miaka 35, mfanyabiashara wa ng'ombe, na mfanyakazi wake ni Juma Ujege mwenye umri wa miaka 30. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Susan Kaganda alikiri kuwapo kwa mauaji hayo na kusema taarifa za awali zinaonyesha kwamba wameuawa na majambazi waliokuwa wanatafuta fedha walizokuwa wameuza ng'ombe.
Ni kitendo cha kuhuzunisha hiki ambako ni moja kati ya matukio ambayo tunaona kwamba yanahusiana moja kwa moja na uvunjifu wa amani, kwa sababu hatujazoea kuona matukio kama haya, mauaji ya kinyama au mauaji ya kutisha kama haya Kwa mtu kukatwa na mapanga.
Kwa mapanga.
Kwa hiyo ni matumaini yetu tu kwamba vyombo husika, kwa maana ya vyombo vya dola, vitaweza kuendesha uchunguzi na kufahamu watu ambao wamehusika na tukio hili.